And on to the next one, exclusive kabisa. Tumepata nafasi leo ya kuzungumza na mzee wetu the legendary, mmoja kati ya wazee ambao wameletea heshima kubwa sana huu muziki. Namzungumzia Hussein Jembe, hitmaker wa Mapenzi ya Siri na Chechemea na zingine kibao. So mzee wetu Hussein Jumbe, recently bwana, kuna taarifa ambazo zilitufikia kuhusiana na yeye na kupitia mitandao ya kijamii. Pretty much tutakuwa tumeshaona kilichokuwa kinaendelea kuhusiana na yeye kuanguka na kuvunjika mguu akiwa ndotoni, huku akiwa anakimbizwa na kuku. Hii ni story ambayo wengi wameichukulia poa, wengine wanacheka, wanaona kama vile ni kichekesho, wengine hawaamini, wanaona ni utani, na wengine wakihisi ni ushirikina. Lakini leo tupo naye kupitia Refresh ya Wasafi TV na ametuelezea mwanzo mwisho kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Ilikuwaje mpaka ukavunjika mguu kisa umekimbizwa na kuku ndotoni?
Huu mguu bwana umekuja na mambo mengi kama unavyosema. Unaweza usiamini, lakini naomba uamini. Wewe Mtanzania, wewe mtazamaji wa Wasafi, amini usiamini, mimi nimeumia huu mguu ndotoni nikiwa naota. Nilikuwa nimelala usiku, kushoto kwangu amelala mke wangu, katikati yangu amelala kijana wangu mwenye umri wa miaka 5, mwisho huku ukutani nimelala mimi. Usiku nikaota mimi naendesha baiskeli. Wakati naendesha ile baiskeli, mbele yangu nikaona wakina mama kama 10 hivi wamevaa nguo za bluu, hapa katikati kuna weupe. Wale wa mama mmoja wao akasema, si ndo huyu? Kwa hiyo aliposema si ndo huyu, ile kauli mimi iliniogopesha, nikala kushoto. Nilipokula kushoto, niko ndotoni lakini naendesha baiskeli.
Ukala kushoto.
Nikala kushoto, nikawaepa wale kina mama wale. Kwa hiyo nikala kushoto. Wale kina mama wakapita. Mimi nikala kushoto. Nilipokula kushoto nikaona nyumba moja, katikati ya ile nyumba, yani barazani kwa ile nyumba, amini tuseme labda uwanjani, kuna mwembe, mti wa mwembe mkubwa tu, na kuna watoto watatu wanacheza. Miongoni mwa wale watoto mmoja kavaa shati la njano na ana manati. Manati unayafahamu?
Manati nafahamu shehe.
Sasa akaweka jiwe kwenye yale manati, akawa ananilenga mimi na yale manati.
Manati yenye kipago.
Ndio. Yale manati hakutishia, akapiga kweli yule kijana. Yakapiga tairi la baskeli la nyuma. Lilipopiga tairi la baskeli la nyuma, mimi nikageuza baskeli yangu nikawa namrudia ule mtoto, lakini kwenye ndoto. Nilipomrudia ule mtoto, yule mtoto akageuka kuku. Akageuka jogoo. Sasa kitendo cha ule mtoto kugeuka jogoo, mimi nikashtuka. Lakini kwa kwenye ndoto sio nimeshtuka nimeamka. Nimeshtuka yani kwa oga, inakuwaje binadamu anageuka kuku? Kwa hiyo nikaanguka kwenye ile baskeli. Nilipoanguka kwenye ile baskeli, yule kijana ambaye alikuwa amevaa shati la njano aliyeshika manati akaja pale anataka kunidonoa.
Yaani yule kuku sasa.
Yule kuku sasa. Yule binadamu aliyegeuka kuku akawa anataka kunidonoa. Kwa hiyo wakati anataka kunidonoa mimi nikawa narusha mateke. Kumbe kile kitendo cha kurusha mateke, nikawa napiga mateke kwenye ukuta.
Unasema?
Nikawa napiga mateke kwenye ukuta nikiwa ndotoni. Nipiga kama mara tatu kwa nguvu. Mke wangu akashtuka akaniamsha. Aliponiamsha mimi nikajikuta nimeloa jasho kama nimemwagiwa ndoo ya maji, lakini natetemeka. Akaniuliza vipi, nikamwambia nimeota ndoto mbaya sana. Nikamhadithia usiku ule ule. Nilipoangalia saa, majira alikuwa anasoma saa 9 ya usiku. Sikulala tena. Nikaja nikakaa hapa sebleni. Baadaye ilipofika saa 10 nikachukua maji nikaoga, nikaenda msikitini kuswali. Na hata adhana siku hiyo nimeipiga mimi.
Uliendaje na iyali naona mguu unaogo sasa?
Hiyo ni usiku. Nimeota. Hiyo ni usiku. Kwa hiyo nilienda msikitini kuswali usiku, na hata swala ya saa 7 nimeenda, swala ya saa 10 nimeenda, swala ya saa 12 nimeenda. Lakini nikaanza kuona mabadiliko kwenye mguu wangu. Sasa nilipohadisia ndugu na jamaa, wakaniambia bwana, kutokana na jinsi ulivyoumia usiende hospitali. Kwa hiyo nikaletewa dawa za kiasili. Nikawa naupaka na zingine naoga na kunywa, lakini hali ikawa inazidi kuchange siku hadi siku.
Yaani kwa maana ya namna ambavyo jeraha lilikupata na mazingira yake na namna ambavyo umehadisia, watu wakaona au familia, ndugu na jamaa wakaona kuna mkono wa mtu hapo. Kwa hiyo inabidi utumie dawa zile za wataalamu.
Ndio. Yes. Hapo sijagundua kama nimevunjika, lakini mguu umebadilika. Yaani sehemu hii hapa hii hapa palikuwa panang'aa kama kioo, lakini kazini kwa naenda kama kawaida, na meza panado na kwenda kazini.
Huku unatumia dawa zako za kienyeji.
Za kunywa, za kuoga. Mke wangu akaniambia hapana, twende hospitali bwana. Akanisisitiza sana twende hospitali. Basi tukaenda hospitali. Kwenda hospitali, nilipopigwa x-ray ikaonekana mimi vidole vinne vimevunjika vya mguu huo. Vidole vinne vimevunjika. Daktari akataka kujua historia ilikuwaje. Mbona mguu unaonyesha kama vile umepigwa na kitu kizito? Nikamwambia sijapigwa na kitu kizito, ila niliota. Nikamhadithia kama nilivyokuhadithia wewe. Basi nikapigwa hilo x-ray, nikarudi nyumbani, ndo nimekaa kitako sasa.
Kwa nini akili, mawazo yako alikubali au yaliruhusu kupokea ushauri wa namna ya kutumia zile dawa za kienyeji?
Lisemwalo lipo, na wazungu wanasema think before you do it, fikiri kabla hujaamua. Kwa hiyo na mimi nilifikiri kwanza na nikasikiliza mawazo ya huyu na ya huyu na huyu, lakini baadaye nikasikiliza ushauri wa waziri mkuu wangu ambaye ndio mke wangu, nikaamua kwenda hospitali. Ya.
Du, I say, pole sana. Kuvunjika vidole vinne vya mguu sio mchezo, I say. Du, very bad. Lakini japo umeenda hospitali, unaamini labda kivyovyote kwamba kuna ushirikina ambao unaendelea au ambao umefanyika hapo kupelekea wewe kupata majeraha hayo kama vile inavyoelezwa mitandaoni?
Hayo yote mimi namwachia Mwenyezi Mungu, lakini nitaendelea kutumia tiba za hospitali. Nitatumia tiba za hospitali kwa maana ni tiba sahihi. Sina maana tiba za kiasili sio sahihi, hapana. Lakini mimi nitaendelea kutumia tiba za hospitali. Huu mguu nimefungwa pia pia, nimeambiwa baada ya siku kadhaa niende tena nikaangalie matokeo yake yanaendelea, lakini pia nimepewa vidonge na kunywa. Ya.
Ushacheki ramli kidogo, labda pengine
Katika maisha yangu yote hivyo vitu huwa sivitaki kuvifanya, kwa sababu ramli ni ushirikina, na mimi naogopa sana kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ya.
tunasema tumemwachia Mungu.
Namwachia Allah, yeye ndio mweza, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba viumbe vinavyoonekana na visivyoonekana. Lakini ninaamini kwamba ushirikina upo, ndio maana wazungu wanaita wizard. Ni sayansi ambayo kwangu mimi haina maendeleo, kwa sababu unamfanyisha mtu akae chini, unafaidika na nini sasa? Kwa hiyo ni sayansi ambayo haina maendeleo. Sayansi ya sasa ya kizungu ndo kama hii matelevisheni haya. Hii ndo sayansi yenye maendeleo bwana. Ndio.
Mzee wangu umepiga sana madochi ukuta.
Madochi yalikuwa sio ya kitoto, ya nguvu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama madochi yale ningegeuzia kule walikolala mwanangu na mke wangu, sasa hizi tungekuwa tunasema mengine.
Hadithi yako inafurahisha ndani yake, lakini inahitaji tutafakari kidogo.
Ndio bwana.
Yule kuku kweli, kuku kama kuku au ilikuwa kuna namna?
Hicho hayo kwangu mimi naona kama cha mtoto, kwa sababu mimi nina historia yangu, nimekumbana na mikasa mingi sana. Nyuma yako hapo hapo ulipokaa nyuma yako pale pale alishawahi kukutwa nyoka pale. Sasa jiulize katoka wapi?
Hawatakuwepo ndani mle
Jiulize katokea wapi? Na kama haitoshi, yule nyoka aliuliwa. Lakini baada ya siku tatu akakutwa nyoka chumbani kwangu kwenye suruali yangu ya jinzi.
ambao ulikuwa umetoka kuivaa.
Nimetoka usiku Jumamosi, nimetoka dansini. Kwa hiyo nimevua suruali yangu nimeitupa kwenye kiti. Mke wangu hapo hayupo, kasafiri ameenda Kigoma. Lakini shemeji yangu ambaye nilikuwa naishi naye anaona mbona shemeji mpaka saizi hajaamka. Anakuja kunigongea, anaangalia kwenye kiti pembeni pale, anakuta nyoka kwenye suruali yangu.
Kwa uwezo wa Allah yule nyoka aliuliwa,
Wa pili huyo.
huyo wa pili. Lakini kama haitoshi, mwaka 99 mwezi wa 10 mimi niliugua mpaka nikatangazwa nimekufa. Ndio kisa cha kutoa nyimbo na Chechemea, ambayo kwayo nimekwenda kupona Tanga.
Tanga hospitali gani?
Hapana, kwa mtaalamu.
Unasema?
Nilitolewa mbegu za papai kwenye mguu wangu.
Mauzauza.
Mauzauza. Lakini yote kwa yote mimi huwa namwachia Allah kwa sababu yeye ndio mjuzi wa kila jambo. Mimi sina uwezo huo wala sina ujuzi huo, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mwenye ujuzi. Mwenyezi Mungu atakapoamua sasa namchukua mja wangu, hapo nitakuwa sina ujanja. Lakini kwa mipango ya mwanadamu, kama kweli wanafanya hivyo, wataishia kunitesa tu. Yeah. Kama kweli wanafanya hivyo. Yeah.
Unahisi nani anakuchezea?
Hakuna ninayemhisi. Na kama nilivyokwisha sema pale mwanzo kwamba mimi najua kwamba uchawi upo, kwa sababu wazungu wanaita wizard, Waarabu wanaita sihiri, sisi Waswahili tunaita uchawi. Lakini siwezi sema hata siku moja kwamba mimi fulana ananiroga. Hapana. Mimi yote kwa yote najua haya yanayonisibu ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Basi
Mzee wetu jamani. Kweli ukiona nyani kazeeka ujue kapitia mishale mingi sana. So mchezo. Kumbe ishawahi kutokea ukakuta nyoka kwenye suruali yako, alafu tena ukaja ukatolewa mbegu za papai kwenye mguu wako, jamani. Lakini pia mzee wetu Hussein Jumbe amepeleka malalamiko kwa mamlaka husika kutokana na wanamuziki wa dance kutokufaidika kimaslahi kabisa. Yaani maisha yao na muziki waliofanya ni vitu viwili tofauti. Msikilize hapa akielezea zaidi.
haviwiani kutokana na kazi tulioifanya, kwa sababu msema kweli, mpenzi wa Mungu, kazi tulioifanya sisi wanamuziki wa dansi, sisi wanamuziki wa kongwe, sisi wanamuziki wa zamani kama nyinyi mnavyotuita, hailingani kabisa na kipato tulichokipata au thamani tuliyopewa, kwa sababu sisi unajua tumempiga Kaburu kupitia nyimbo, tumempiga Idi Amin kupitia nyimbo zetu, lakini pia tumepigania ukombozi wa bara la Afrika kwa kupitia nyimbo zetu, lakini pia tumeielimisha jamii kupitia nyimbo zetu, mfano siasa ni kilimo, kuwahamasisha watu kwenda vijijini na nyingi na kadha wa kadha. Lakini serikali yetu haijatutendea haki, kusema ule ukweli, haijatutendea haki kabisa sisi wanamuziki wa kongwe. Nadiriki mimi kusema hivyo. Huo ni ukweli ambao haujifichi. Hata kwenye mirabaha kipato ambacho tunapewa hakilingani na kazi tunayoifanya, kwa sababu mimi nimebahatika kwenda nje kupitia fani hii ya muziki. Thamani niliyopewa kule nikilinganisha na thamani niliyopewa kwenye nchi yangu ni maji na mafuta au mbingu na ardhi. Ya, hamna kitu. Hamna kitu. Ndio maana tulio wengi tunakufa tukiwa maskini, lakini kazi tulioifanya ni kubwa sana. Ya.
Hizi shutuma nzito sana dhidi ya serikali na mziki wa dance. Mtu mwingine anaweza kawa haelewi, anaona mbona haviwiani, lawama anatupiwa Asumani wakati mbuzi alikuwa Mwajuma. Unaweza ukatuweka sawa hapa namna gani ambavyo serikali imeshindwa kutendea haki kwenu?
Serikali imeshindwa kutenda haki kwetu sisi. Kwa mtazamo wangu mimi, hatuna chombo kinachoweza kutusemea. Japo tunacho chama lakini hakina meno. Japo lipo Baraza la Sanaa la Taifa lakini hakuna meno. Kinachofanyika ni ahadi ambazo huishia hewani, utekelezaji hakuna. Ya. Mimi mwenyewe binafsi nimebahatika kuonana na waziri wa michezo Mheshimiwa Mwakyembe. Tumezungumza mengi live kabisa. Tumezungumza mengi, na miongoni mwa wanamuziki wachache waliotunga kitabu kinachohusu historia ya maisha yao, mimi mmojawapo, na nimemkabidhi kitabu changu Mheshimiwa Waziri. Lakini hakuna kitu sisi wanamuziki wa dansi tulichofaidika nacho, japo tuna imani na serikali yetu hii awamu hii, huenda Mheshimiwa Rais akatuona, huenda kilio chetu kikasikika, basi tuseme inshallah.
And that's it for today, my people. Thank you so much kwa kutazama Refresh. Asante sana wewe uliochukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini na kuachia habari njema kutoka Vodacom. Kuanzia leo, hakikisha unatumia mtandao wa Vodacom kama hautumii, kwa sababu kama hautumii utakuwa unakosa vitu vingi sana. This time around, Vodacom wamekuletea Jimixie Bundle. Inakupatia uhuru wa kuweza kujichagulia kifurushi chochote kile unahitaji, kama ni MB, ni SMS au dakika za maongezi. Na hii ni kwa mara ya kwanza Tanzania, haijawahi kutokea popote. Ila pia una uhuru wa kuweza kuchagua ni cha muda gani, kama ni siku, ni wiki au mwezi. Una uhuru pia kuweza kuchagua ni cha kiasi gani unahitaji, kuanzia shilingi 1000 na kuendelea mbele. Hakikisha unatumia Vodacom, alafu ubonyeze nyota 149 nyota 01 alama ya reli, uchague ya kwako tu, alafu jimixie bundle. Kumbuka uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bundle. Vodacom, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? But of course leo ni siku ya Ijumaa na kupitia Serengeti Premium Light na kutambulisha kwako Chui wa Connection. Na challenge hii ni ya kila Ijumaa ambapo chui wetu atakuwa na challenges zenye mizuka na shangwe za kutosha, haswa kwa wale wanaopenda kupata deals zenye bites. Lakini unachotakiwa kufanya ili kuweza kushiriki kwenye challenge hii, cha kwanza kabisa lazima uhakikishe una follow kurasa za Serengeti Premium Light pamoja na MX Carter ili uweze kushiriki na kuwa sehemu ya washindi. Lakini pia watakaojibu maswali kiubunifu watapatiwa zawadi mbalimbali kila wiki. Bila kusahau, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. And thank you so much for watching. My name is Aliyah. Tukutane tena wiki ijayo, Monday, same time, same place, right here on Wasafi TV, and have a lovely weekend. Refresh, powered by Vodacom and Serengeti Premium Light, the only light with a bite.